Mashirika kuzalisha, nchi kuzalisha, mkulima kuzalisha, mvuvi azalishe, mwekezaji azalishe, kila mtu azalishe.
Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria, the Superwoman. Hii ni show yetu inayoongeza usawa wa kijinsia. Na tunasimamia masuala ya uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na maendeleo, tukiwa tunaongozwa na the Superwoman, mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii maana yake au tafsiri yake ni kwamba wanawake wa nchi hii wanatakiwa sasa waamini wanaweza, hasa kutoka kwenye lindi la umaskini. Maanake bado tuna kundi kubwa sana la wanawake ambao wako kwenye umaskini. Sasa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, we mwanamke una sababu gani za kubaki kwenye umaskini? Haya, leo kwenye video ambayo tumeiona, Mheshimiwa Rais anasema watu wazalishe. Watu wafanyeje? Wazalishe. Ndugu yangu, umezalisha? Unazalisha au utazalisha? Karibu kwenye show. Watu ambao wazalishe.
Sio watoto, inabidi useme. Kuzalisha watoto.
Eh?
Sio kuzalisha watoto.
Kwa nini?
Uchumi, uchumi, uchumi.
Kwani kuna ubaya kuzalisha watoto?
Tuko bize kuzalisha watoto, tuzalishe uchumi.
Kwani kuna ubaya gani watu wakazalisha watoto?
Huwezi kuzalisha watoto bila uchumi.
Sasa ndio weka vizuri.
Unakumbuka alivyoenda Mwanza? Unakumbuka alivyoendaga Mwanza kule?
Aliendaga Mwanza akasema watoto wanazaliwa si
Akakuta kina kitua na kwambia alikuta balaa huko.
kila kitu
Mpaka akamwambia jamani punguzeni spidi.
ya kuzalisha watoto.
Kwa sababu uchumi unatakiwa, yani watoto wanatakiwa waendane na uchumi.
Zalisheni uchumi na uchumi. Mkizaa watoto wengi sana alafu uchumi unazalishwa kidogo, maana yake ni kuna changamoto.
Alafu kuna shida, inabidi uzalishe kuendana na, sorry, uwe na watoto au majukumu yanayoendana na uzalishaji wako.
Okay.
Otherwise haita balance. Una majukumu mengi lakini uchumi wako uko hapa. Ndio haya mambo yanatufanya sisi tuendelee kukopa, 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 kukopa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu tuna mahitaji, no, mahitaji ni mengi kuliko tunachozalisha.
Tumezaliana we. Mahitaji ni makubwa kuliko.
Kwa hiyo ndio maana unasikia bajeti yetu of course sasa hivi wanasema kwamba tunategemea 30% peke yake. Tumeendelea kuboresha, kubadilika. Zamani huko ilikuwa ni asilimia kubwa nyingi zaidi.
Tunategemea.
Tunategemea msaada kwenye bajeti yetu wenyewe. Yaani bajeti yetu sisi wenyewe ya kwetu. Tunategemea msaada ili kuendesha nchi yetu. Lakini sasa hivi mahitaji ni mengi na uzalishaji mdogo, na watu ni wengi kuliko uzalishaji.
Kwa hiyo inatokana na mahitaji. Na mahitaji yanatokana na watu. Watu ni wengi kuliko uzalishaji.
Yeah.
Oh, okay.
Sasa hivi 30% tumejitahidi, I mean, ya Chama chetu cha Mapinduzi, kupitia serikali zote zilizopita zimejitahidi, tuko 30% sasa hivi kwenye
Kwa hiyo hii kauli ya Mheshimiwa Rais ina maana gani? Kwamba watu wazali. Kwanza amezungumzia taasisi kwa sababu alikuwa kwenye lile jukwaa la gawio ambayo kutokana na lile tumekuwa na vipindi ambavyo tumevifanya tofauti tofauti, na bado nafikiri kuna vipindi vingi vinakuja kutoka kwenye hiyo hiyo platform.
mashirika ya gawio, sherehe zile za kutuza. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa pale akazungumza kwamba kuna mashirika yanatakiwa yazalishe na watu wazalishe.
Yeah. Yeah.
Hii tafsiri yake ni
Tafsiri yake iko very simple. Nitawakumbusha Wakristo. Wakati napenda kutolea mfano wa Biblia kwa sababu mimi ni Mkristo. Kwa sababu hivi vitu vinaendana, principle, kanuni ni zile zile. Mungu alipomuumba Adam na Hawa, actually alipomuumba Adam, kwanza kuna baadhi ya maagizo alimpa. Moja ya agizo ni ile ya kwamba uwe fruitful,
uzalishe,
uzalishe, be productive, be fruitful, go produce, go make things, go make things happen, tengeneza, kazalishe, kaboreshe. Kwa hiyo
tunza na kwa Kiswahili, kwa Biblia ya Kiswahili nasema
be fruitful, wamechakachua vibaya, wametafsiri vibaya.
tafsiri ya Kiswahili iko
Hakumaanisha mkazaliane, no, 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 maana hakumaanisha mkazaliane, maana yake nendeni yani mkatoe matunda, mkazae matunda. Kama ni mti sasa uende yani nenda ukawe fruitful, kazae, be productive. Sasa hauwezi ukaproduce, sorry, hauwezi duniani. Unajua kinachotokea ni hivi, ukiwa una consume sana, yani unatumia kuliko unavyozalisha, ndio hii shida tunayoipata sasa hivi.
Kuliko unavyozalisha.
Sasa watu wengi sasa hivi wanatumia hawazalishi.
Okay. Wanatumia hayazalishi.
Mashirika yetu yanatumia hayazalishi. We don't produce, hatuproduce, tuna consume. Na ukiangalia duniani nchi zote ambazo zina fedha au uchumi wake ni mkubwa kwa sababu wanazalisha, wana produce kuliko wanachotumia.
Tunakula kuliko wanachotumia.
Kuna balance.
Na nafikiri inaenda mpaka kwenye maendeleo ya mtu mmoja.
Yeah, ndio huko tunakoenda.
Ukiona kwenye kipato chako unachopata unatumia zaidi ya unachopata, hutakaa uendelee.
Yeah. Kuna shida. Si ndio hao wanaishia kwenye mikopo, wanakuwa bankrupt, wanafanyaje kwa Kiswahili?
Yeah.
Wanafilisika.
Wanafilisika, yes.
Utakuta mtu leo ni tajiri na kila kitu, kesho hana chochote, kwa sababu kulikuwa kuna balance ya uzalishaji na utumiaji.
Kwa hiyo iko kuanzia kwenye level ya mtu binafsi ambaye anatakiwa atumie Kidogo kuliko anavyozalisha, yaani anachozalisha kiwe kingi kuliko anachotumia.
Kwa hiyo anashindwa kuproduce. Yeah. Kimipango uende, yeah. Tunatumia.
Then kutoka kwenye mtu mmoja iende kwenye ngazi ya familia, kwamba familia inaenda kwenye jamii.
Inatoka kwenye familia, familia inarithisha watoto ambao wanakuja kwenye jamii kwa ujumla, jamii inaenda.
Ehe. Mhm.
Na ndio maana hawa wenzetu waliofanikiwa sio uchawi, sio maombi, sio kufunga na kuomba.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Wamefanikiwa kwa sababu wameweza kutransfer, kuhamishia hizi kanuni za kimaendeleo, kanuni ambazo Mungu amezitoa za kwenda kuzalisha, be fruitful, wanazitumia.
Mhm. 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 Mhm.
Wenzetu hawaishi maisha tunayoishi sisi, ambayo tumezungumzia kuna usawa wa kijinsia.
Mhm.
Mwanamke Tanzania hazalishi.
Hazalishi, na imagine hao ndio wengi, na hao ndio wengi,
Mwanamke Tanzania hazalishi, na hao ni wengi. Wewe una 51% ya watu ambao hao ndio wengi hawazalishi.
na sisi wanawake ndio, na sisi ndio wale unajua tunataka sana kula sana.
Unategemea nini? Sasa nini? Na nyinyi ni mnataka muhudumiwe, mnataka vitu vyenu expensive.
Mwanamke anataka tuhudumiwe, yani tule. Ehe.
Leo hii gharama ya mwanamke mmoja ni kubwa kuliko ya mwanaume.
But ehe.
Sasa hapo hapo unategemea kipato cha mwanaume peke yake.
Alafu hatuzalishi. Ehe.
Anatakiwa azalishe vipi hapo? Umeona shida?
Oh.
Kwa hiyo tunaanza kwenye level ya familia, tunaenda kwenye jamii, is a problem.
Tunaanza kwenye level ya mtu mmoja.
Si ndio nasema hiyo familia mtu mmoja inaenda kwa sababu huyu anang'ang'ania ahudumiwe au apewe huduma, anahitaji uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo leo mwanaume anatakiwa azalishe mara mbili, mara tatu, mara nne ili aweze kumhudumia mke wake na watoto yeye mwenyewe. Umeona? Lakini ukienda kwa wenzetu, wanawake pia wanazalisha. Ndio maana nchi zao, jamii zao zinaendelea kwa sababu hata wanawake wanazalisha pia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo katika ile ukizungumzia zile dhana za rasilimali watu, wao pia wanachangia kule kwenye uchumi wa nchi yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sisi huku hicho kitu hatuna bado, bado ni kidogo sana, pasenti ndogo.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.